Mbingu za baba yangu zimefunguka, miujiza inatendeka sasa. Jesus is the power of the Almighty God. Mnaotazama hapa nyumbani, majina yangu naitwa Pastor Muturi, balozi wa ufalme wa Mungu hapa duniani. Asanteni sana kwa wale ambao wanasimama na kazi hii. Mungu awabariki. Angalia mjengo, zinahitaji zaidi ya milioni 1.1. Tumeshalipa 500,000. Hizo zingine tunaenda kuzilipa because God shall supply all our needs according to his glorious riches. Unaweza toa mchango wako. God bless you. Kadri ya moyo wako utakavyokupa kupenda. Kazi hii ni kumtukuza Mungu. No man shall receive any glory, all glory and honor we give to Jesus. Hallelujah. Kitabu cha Ezra mlango wake ni wa 5 na mstari wake wa kwanza. Maandiko yanasema hivi: basi manabii Hagai nabii na Zekaria mwana wa Ido wakawafanyia unabii Wayahudi waliokuweko Yerusalemu na Yuda. Waliwafanyia unabii kwa jina la Mungu wa Israeli. Ndipo akaondoka Zerubabeli mwana wa Shealtieli na Yoshua mwana wa Yehosadaki, wakaanza kuijenga nyumba ya Mungu iliyoko Yerusalemu. Na pamoja nao walikuwa manabii wa Mungu wakiwasaidia. Wakati ule ule Tatenai liwali wa ng'ambo ya mto na Shethar-Bozenai na wenzi wao wakawajia wakawaambia, ni nani aliwapa amri kuijenga nyumba hii na kuumaliza ukuta huu? Ndipo wakauliza hivi, majina ya watu wanaofanya ujenzi huu ni nani na nani? Mstari wa 5, ambapo ndipo natoa ujumbe huu. Lakini jicho la Mungu lilikuwa likiwaelekea wazee wa Wayahudi, hao wasiwazuie hata habari ile imfikilie Dario, ndipo jawabu litakapopatikana kwa waraka. Ni kweli watu wanazuiwa, ni kweli kuna watu wa kupinga, kuna watu wa kulaani, lakini kuna watu wasiolaanika, kuna watu wasiozuilika. Ajenda ya Mungu akisha kuchagua, alikuchagua kabla haujatungishwa katika tumbo la mama yako. Mpango wa Mungu ni huu, hata kama umepotezwa na dunia, Yesu atakuregesha. Hata kama umepotezwa na watu, Yesu atakuregesha. Hata kama umeharibiwa na watu, Yesu atakutengeneza. Hata kama wamebomoa, kwa Yesu inawezekana. Lazaro alikuwa amekufa na akawekwa kaburini. 4 days later, Yesu akaja akauliza, mumemuweka wapi? Wakamwambia, usiende huko, ananuka. Msiende huko, ameoza. Yesu akawauliza, mmemweka wapi? Akaenda akasema, ondoeni jiwe. Lazaro, toka nje. Akatoka wakiwa wamemfunga. Naongea juu ya neema itakayokutoa kwa mauti ikupatie uzima, itakayokutoa kwa hiyo aibu uliojipata ndani yake ikuvishe vazi la utukufu. There is power, there is grace more than enough to lift you and to build you up. Maandiko yanasema manabii wakaja wakatabiria wale watu, wakawaambia, nimewaruhusu mwende mkajenge hiyo kazi ambayo mnataka kuwa nayo, mwende mkaifanye. Ndio nikakwambia husisha Mungu katika mambo yako. Ukianza, anza na Mungu, endelea na Mungu, jenga ukiwa na Mungu, jenga maisha yako. Hiyo harusi yako ijenge na Mungu, hiyo biashara ijenge na Mungu, hao watoto wajenge ukiwa na Mungu, wasije wakafanyika Mongeke mwishowe, wasije wakafanyika majambazi kwa sababu ya kukosa msingi mzuri. Hakuna mtu huchagua watoto wake wawe majambazi, ni roho huwa inayoingia. Lakini wakilelewa katika njia za Mungu, they will become mighty men and women of God. Wakatabiria, wakawaambia hivi, enendeni mkaanze kujenga Jerusalem, enendeni mkajenge kuta zake, maana Mungu yuko pamoja na nyinyi. Maandiko yanasema waliporuhusiwa tu kuanza kujenga, kukatokea maliwali wawili, two governors who were the owners of that region, watu wakubwa kualiko hawa wazee wa Kiyahudi. Wakaja wakasimama wakasema, no, hamtajenga. Nani alikupatia ruhusa ya kujenga? Elewa kwamba kuna roho zile ambazo huzuia mtu kuingia kwa anga ingine, maana that is their territory. Nakumbuka Yesu akitoa yale mapepo yalisemaje? Usitutoe hapa. Hapa ni wapi? Ni kwetu. This is our region. Lift your right hand and say, every territorial demons that are working in this area, no more opposition, no more limitation, in the name of Jesus Christ. Elewa, kuna watu wamesema hutawahi ingia kwa hiyo kiwango. Ndio unaona ukipata 100,000 kunatoka kitu inakugonga, unarudi zero. Ndio unaona ukifikisha miaka 40 kwa hiyo familia mtu anakufa. Niko na familia ambayo niliombea Alhamisi, wameishi wakizika. Familia moja nilikuonyesha amebaki mtu mmoja, hiyo ingine wamezika 5, wamebaki 5, na wamekuwa na hofu, wanaona sasa wataisha. Kuna kitu kinakaa kwenye anga kuzuia usitoke level moja uende level nyingine. Magavana hao wakasimama wakasema, no, who gave you permission to build? Yet we are in charge here. Hawakujua wana wa Israeli wamekwisha kutabiriwa na Mungu alikuwa pamoja na wao. Maandiko yanasema wakasema hamtajenga. Na wakaja wakasema tunataka kudeal na hao watu wanaojenga, tupatiwe majina yao ili tuwashughulikie. Hawakujua kwamba watu hawa maombi yao yamefika kwa Baba. Verse 5 inasema kwamba wakaambiwa hivi, mkono wa Mungu uko juu yenu ili upate kuwatenda mema. Maandiko inasema wakiwa wamekaa hivyo wakaambiwa kwamba Mfalme Dario anajua habari hizi. Habari zikafika kwa mfalme Dario, akasema ichunguzwe na itafutwe kama ilikuwa imeandikwa kwamba Jerusalem itajengwa na kwamba ukuta wa Jerusalem utajengwa. Habari ninazowapatia si za kuokota. Imeandikwa utainuliwa, imeandikwa utatajirika, imeandikwa wewe ni kichwa sio mkia, imeandikwa kwa kupigwa kwa Yesu Kristo umekwisha kupata kuponywa. Magonjwa isiwatishe, hatuokoti habari hizi, imekwisha kuandikwa, yeye aliye chini atainuliwa. Katika nyumba hiyo hakutakuwa tasa wala kutokwa na mimba. Imeandikwa kwamba hakuna mmoja wao atakaa bila kuolewa. Si vema mtu huyu akae peke yake, ni vema apate mwenzake. Wewe umekaa miaka mingi kwenye watu hawaolewi, hiyo laana inavunjika leo, inavunjika leo, inavunjika leo. Imeandikwa kwamba God hates divorce. Wewe uliyewachwa, God can connect you back to your husband. Kuna nguvu zinazoleta mabadiliko. Wakawa wametabiriwa, wakaambia endeni mkajenge, endeni mkasimamishe Jerusalem, endeni mkajenge hizo kuta. Kukatokea upinzani unaosema kwamba hamutajenga. Mpinge shetani atatoroka. Pinga shetani. Wakikwambia utaisha, waambie siishi. Wakisema utabomoka, naambia nainuka. Wakisema utakufa, unasema. Waliposimama pale, majina ikaanza kuandikwa.
Wale watu wanajenga Injili haitahubiriwa na uoga, haitahubiriwa na wasiwasi. Wakiandika hivi, wazee wa Kiyahudi wakashikana mikono, wakaomba pamoja na manabii. Maandiko inasema Mfalme Dario akafanya investigation. May God lift up something that will open your door. Walifunga, Jehova atainua kitu. Ilipofika masaa ya Esther kuolewa, ilibidi Vashti aringe, atupwe nje, ndio Esther apate nafasi yake. Can you declare, my position is there? My place is there. My place is there. Sijachelewa. It is never too late with God. Sijachelewa. My place is there. Jehova anaweza akainua kitu. Maandiko yanasema Dario akasema, let there be investigation be done. Mimi najua kuna watu waliiba faili yako na wakatupa na wakaficha. There is always a duplicate copy that is kept for reservation, so that in case the first one is destroyed, the second one will always be there. Wakaenda mpaka ofisi zikatafutwa, kukapatikana barua ilikuwa imeandikwa na mfalme Nebukadnezar. Eti nini? Nyumba itafanya nini? Na ukuta utafanya nini? Imeandikwa. Let me show you something. Psalms 119 verse 89.
Neno lako lasimama imara
Neno lako lasimama imara
mbinguni hata milele.
mbinguni hata milele. Nisikilize leo. Neno limesimama mbinguni. Afya iko, uponyaji uko, ulinzi uko. Linatafuta mtu wa kulisimamisha hapa duniani. Are we together? Neno linatafuta mtu wa kulisimamisha na kuliamini hapa duniani, ili mapenzi ya Baba yafanyike hapa duniani sawa sawa na yalivyo juu mbinguni. Ukiliamini neno hivyo lilivyothibitika juu, litathibitika hapa duniani. Vile limeleta afya mbinguni, afya hapa duniani itaonekana. Hallelujah. Neema ikishashuka, you don't struggle to fight with those who are opposing. You don't struggle. The word is established in heaven. It is established in this world. Likipata mtu wa kuliamini, linafanya vile ambavyo limesema. Glory be to God. Glory be to God. Hili neno likishuka halitarudi mbinguni bure. Isaiah 55 mstari wa 11. Litaenda lifanye vile limetumwa, lifanikiwe, kisha lirudishe ripoti mbinguni bila msaada wako. Na hapo ndipo nasema neema ya Mungu ikishuka, wale wanapinga wanafanya kazi ya bure, wale wanalaani wanafanya kazi ya bure, wale wanazuia, wale wanakataa kukusaidia wanafanya kazi ya bure. Neno limeshatoka, huyu mtu ainuliwe, huyu mtu abarikiwe, huyu mtu aongezeke. Aidha wakuibie ama wakatae kukupea, neno limetoka mbinguni. Oh, limesema mtu huyu ainuliwe, mtu huyu abarikiwe. Aidha watapenda ama wasipende, wakusupport au wasikusupport, kuinuka kwako kumekwisha kuamuliwa. Neno limethibitika mbinguni. Neno limesema kwamba Lazaro aishi, haijalishi ugonjwa umekufikisha wapi. Habari njema ni hii, imethibitika mbinguni, hapa duniani imethibitika. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, ufalme wako uje hapa, inavyotendeka mbinguni itendeke hapa duniani. Mtumishi wako niko hapa, ninakuamini, ninakuamini na ninakutegemea. Mpe Yesu sadaka nzuri ya makofi. Filisika, filisika kabisa. Fire in the body, fire in the spirit, fire in the body, fire in the body, fire in the fire, Fire! Imekamatwa, imekamatwa, imekamatwa in the name of Jesus. Ndio hiyo imekamatwa. Fungua mwanaume, fungua mwanaume. My God, yeah. Shh. Shh. Amukusikia? Amukusikia? Amukusikia?
Kitu.
Ati?
Tuko na kitu.
Kitu gani? Weka hapa, surrender yote. Surrender hiyo kitu. Iko wapi? Iko wapi? I disarm your principality. Wachilia hapa.
Ai.
Wachilia. Hiyo kitu gani? Iko wapi?
Mungu.
Iko wapi? Umeweka wapi? Wewe ni mateka. Umeweka wapi?
Nileta niseme.
Sema. Sema haraka. Sema haraka. Haraka. Iko wapi hiyo kitu? Iko wapi?
Naona huko.
Wapi? Ishike, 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 ishike haraka.
Huko.
Kamata mara moja. Kamata. Kamata mara moja. Kamata. Umekamata? Kamata haraka. Kamata haraka haraka. Uko juu. Umekamata? Iko wapi? Itisha, itisha hao.
Haraka.
Waitishe haraka haraka. Waitishe. Mwambie umekamatwa. Mwambie kumekwisha kuharibika.
Haki.
Kumeharibika.
Hakika Mungu wetu atusaidie.
Kumeharibika.
Ai.
Kumeharibika. Haya, kamata hao. Kamata, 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 kamata.
Ai.
Kamata hao. Haujakamata. Nataka kuona ukikamata. Look at this.
Fanya haraka.
Kamata. Unaona hiyo this witchcraft? Unaona hiyo? Unaona?
Fanya haraka.
Unaona? Kamata hao. Kamata haraka. Kamata hiyo kitu. Iko wapi hiyo kitu? Iko wapi?
Ndio ina.
Iko wapi? Inakuja. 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 Haya, piga nduru kabisa. Piga nduru. Piga nduru kabisa. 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 Haya, waachilie hizo vitu. Naona imeishika kwa mikono. Haya, waachilia. Waachilia vitu. Waachilia vitu. Waachilia mali. Waachilia mali. Waachilia kabisa. Haya, unaona barabara? Unaona barabara? Unaona barabara? Unaona barabara? Unaiona? Unaona barabara? Father, in the name of Jesus, I release the anointing. Mnaweka neno la Mungu ndani. Anamweka mwanadada huru. In Jesus name. Sema amen. Shida yako ni nini? Umekuwa unapitia nini?
Nilipokaa nikamaliza darasa la 8 nikafanya mtihani, nikafanyiwa rapingness.
Ni nani?
Mtu mwenyewe alikuwa anajulikana. Baadaye cha upaya nikapata ujauzito. Nikajifungua mtoto wa kiume. Bali mimi na babangu na mamangu hatuendanange. Kurudi babangu already anitaki. Baadaye nikaona ni kilio, niue mtoto nijiue. Shosho yangu akanikataza, akaniambia ni heri uende utembee vile unataka kuliko kuua mtoto na kujiua. Nimekuja nimeoleka, mwanaume ameniambia nilete mtoto, mwenyewe nimekataa.
Mtoto ni wewe mwenye kuzaa. Lakini naelewa hii roho iliingia pale kwa rape. It's okay. Hiyo unawachana nayo. Mtoto lea mtoto, si mwanaume. Atakuwa mzima 18 years ataenda zake. Wewe uishi maisha yako. Utakaa hapo mpaka lini? Utazuia hiyo rape? Silifanyika na ikaisha? It's high time you start your life again. Ukishaingia kwa Yesu, the former things are gone. All things are. Unajua ukichukua huyo mtoto utakuwa na shetani. Hatred ni ya shetani. Is okay? Hata mtoto ni wa Mungu kwa sababu kama umemchukia tangu akiwa kwa tumbo na mpaka saizi ako hai, si ni huyo mtoto ni wa Mungu? Hakuna mtu atakaka kurepiwa ama azaliwe na rape. There are things which are beyond your power. Why should you continue lamenting about them? Tunaelewana? You take charge immediately. Kuna watu wanatafuta mtoto, badilishia shetani hiyo message anakupatia ya kuchukua mtoto, igeuze hivyo vingine. Umesikia? Ugeuze namna hiyo hiyo na huyo mtoto uende umchukue, uje umweke, utanileta nimuombe. That's my friend. Nimuombe. Unajua Yesu ametoka kwa uzao gani? Unajua Yesu ametoka kwa upande gani? Ule mwanamke alilala na baba yake. That's why Jesus came.
He came from the cursed generation. Ruth akazaa nini? Akazaa Obede, Obede akazaa nini? Na. Daudi akachomokea hapo na anaitwa wa kabila la Simba wa Yuda, the root of David. Hizo takataka zote, enda soma Biblia habari za Daudi, uone zile takataka zimejaa kwa hiyo familia. We kama mtu mtakatifu huwezi kuchagua mtu kutoka kwa hiyo familia. You can't. You can't choose from that generation. Lakini Yesu alichomokea hapo kwa ajili ya huyo mtoto. Ndio mtu mwingine aseme ngwe. Akienda kusema tunasema na Yesu. It's okay?
Yeah.
Shida yangu imekuwa sasa nikipata pesa yote ina ndosi.
Hizi ni maroho. Ukipata pesa kunatokezea kitu ya kukula hiyo pesa yote, mshahara yote inakwisha.
Sasa sina kitu
Okay, mwanaume be strong. Pata nguvu, pana lia. Mwanaume hapana lia hivi hivi. Be strong. Mshahara mzima hospitali inakwisha.
na ndosi, bado niko na madeni
Mpaka unabaki na madeni. Na unapenda yeye sana.
ya zaidi.
Saidi. This is my brother. Huyu ni ndugu yangu. He's a good man. You're my friend. I will take care of you. You're going far. Huyu ni mtu ana upendo. Hawa wanaume wanazalisha huko nje na hawataki kulea. Huyu anamwambia leta huyo mtoto tukae na yeye. Si huyu ni mwanaume? Hii ni mwanaume na nusu.
Kuna kidonda ndani ya tumbo, mahali mtoto analala wakigeuza.
Imejigeuza. Kwani ulikuwa unafanya abortion?
Kuna saidi gani?
Ilikuwaje?
Mimi
Unajua jamaa anakupenda sana.
naelewa. Hata mimi nampenda sana.
Sana. Kwa hivyo you don't take it for granted. Sasa hii kidonda daktari amesemaje?
By the way, nilianza kuumwa na tumbo miezi miwili imeyopita. Sasa naumwa tu na tumbo na nyamaza, naenda kwa chemist naleta madawa.
Sasa ukaenda hospitali?
Sasa nilipoenda Thika nikapigwa picha penye mtoto analala side ya kushoto ndio kuko na kidonda.
Ukapigwa picha? Ukasemaje? Itakauka haikauki? Itakauka. Inua mikono yako juu, elekeza mkono wako hapa. Father, in the mighty name of Jesus, I want to thank you, to bless you for this couple. In the name of Jesus, I release the grace of God, the power to keep them and build them up, the grace to protect them. Mshahara wako tena hautakuliwa tena, maroho za magonjwa. I break every bondage and every power of the devil. Hiyo vitu yenyu umeweka ndani, toa. Toa kwa hiyo kidonda. Toa! In the name of Jesus, I destroy your plans. I destroy your works. I surround and cover you with the blood of Jesus. Hiyo kidonda ikauke na mpate mtoto wenyu. In Jesus' name.
Kichwa kuumwa na kichwa, alafu saa ingine natupa memory na sahau kwenye niko.
Inapotea
Ninanyamaza tu, ninakaa siongeleshi mtu.
mwenyewe.
Mwenyewe.
Iwa ni nini?
Ni ugonjwa ya, niliambiwa ni ugonjwa ya kichwa, nikapewa dawa za kukunywa.
Naamini Mungu anaweza. Umeniambia umesumbuka kwa mwaka moja. Kwa hivyo ukipona utajua. Kanisa, nyosheni mikono yenu hapa. Huyu ni mke wa mtu, labda ni msichana wa mtu, labda amekuwa akisumbuka muda mrefu. It's high time the church carries the burden. Oh God. Father, in the name of Jesus, I magnify your name. I glorify you, Jesus. Roho ya confusion imekushika mateka. Imekushika mateka. Imekushika mateka. Utawala wako nimeushika mateka. Filisika. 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 Ati wendi utaenda. Utaenda. Ati nini? Auendi utaenda. Utaenda. Fire! Fire!
Nimetumwa kwake nikusumbue.
Fire! Holy Ghost fire!
Nimetumwa.
Utamsumbua namna gani? Usumbue namna gani?
Oh yeah.
Usumbue namna gani?
Nimsumbue.
Usumbue namna gani?
Nimemweka maroho na mpaka kwa kitanda.
Anafanya nini? Come out! Fire! Fire! Come out! My God, Jesus. Fungua! Fungua!
Mtoto wake ni mgonjwa.
Toa, toa, toa ye. Toa! Toa!
Toa kila silaha. Toa. I break every bondage. Fungua mama, fungua mtoto. Fungua mama, fungua mtoto. Fungua. Fire. Fire in the body. Fire in the spirit. Fire in the body. Fire in the spirit. In the name of Jesus. Navunja madhabahu yako. Navunja madhabahu yako. Oh my God.
Asirudi na hiyo sadaka.
Beba, beba, beba. Beba hiyo mizigo.
Asirudi na hiyo sadaka yake.
Beba. Sadaka iko wapi?
Iko kwa habari.
Iko wapi?
Sirudi na sadaka yake.
Oh, ameficha sadaka.
Sirudi na sadaka yake. Ametoa fungu la 10.
Beba sadaka. Ulificha wapi sadaka? Ulificha wapi?
Nimemwambia, namwambia asitoe ndio asibarikiwe.
Oh, ulimwambia asitoe. Ulikuwa unamwambia asitoe. Tambua yote kabisa. Toa! I break every bondage. I break every altar.
Atatoa fungu la 10 saa hii.
Navunja utawala wako. Haya, nafunga kinywa chako. Die! Naachilia damu ya Yesu. Navunja utawala wa shetani. Fungua akili zake, fungua mawazo. Let your mind be renewed by the word of God. Let your brain be renewed by the blood of Jesus. No more confusion. I set you free. Sasa unasikiaje?
Nilikuwa nimeacha mtoto kama ni mgonjwa, hata yeye ananyamaza.
Hata mtoto ni mgonjwa. Na umesikia ikisema tunashika mama na tunashika mtoto. Hata mtoto huko aliko amefunguliwa. Sasa unasikiaje sasa?
Ninasikia niko sawa.
Ulikuwa huwezi kufanya nini na ulikuwa huwezi kukumbuka nini?
Nilikuwa sinasahau.
Unasahau. Hiyo kusahau imekwisha. Ngoja kwanza. Ulikuja na sadaka?
Nilikuwa nasema nitatoa fungu la 10.
Iko wapi? Ulitoa?
Sikutoa.
Umesikia mambo jiji? Mumesikia mambo? Wakati unakuja na sadaka unakataa kutolea Mungu, ni shetani wameingia kwa akili yako. Anakataa. Those who are watching at home, are you seeing what is happening? Hii roho imesema tulimwambia asitoe sadaka ndio asifanye nini? Ndio asibarikiwe. Nyinyi mnasema ni wahubiri wanataka pesa. Hamjui ni mlango wa Mungu wabariki na kuwainua. Kwenda kipochi yako, kipochi yako iko wapi? Kwenda kwenye nimekalia. Nataka uniletee hiyo sadaka. My God. Mungu atafichua, atafichua. Nimekuambia sikuja bure, nimekuja na nguvu za Mungu. Atafichua kitu na kingine. Unaona?
Nifunguliwe.
Yai, uko na zingine? Anasema ataniletea zingine.
Ninataka kufanyia kazi nazo.
Nataka kufanya kazi. Thank you. Enda weka pale kwa madhabahu. My God. Look at that. Alikuwa amebeba 4,000 shillings. Aletee Mungu.
Shida yangu nikipata pesa hazinisaidii.
Kama ngapi? Za mwisho ulipata ni ngapi?
5,000.
5,000. Kutoa fungu la 10? Ulipeleka wapi fungu la 10?
Kanisa yenye huwa naenda.
Then ukapata zingine?
Hapana.
Ukaweka kwa kazi gani?
Kwa nafanya kazi ya kibanda, nikaacha.
Zikaisha zote.
Zikaisha hivyo tu. Kawa nafulia watu, napata pesa, zinapotea hivyo tu.
Zinapotea aje?
Hata sijui.
Si unatumia. Unajua ile ya kimapepo ni ile unaweka kwa meza, ukija unakosa.
Saa zingine naweza kuwa tu nimeshika, nikiwa nimeketi tu zinadisappear. Nakosa kuziona.
Are you serious? Do you know what you're talking about?
Kabisa.
Ziko kwa mkono namna hii. Zina disappear. Zinaenda wapi?
Sijui.
Nataka kuonyesha vile watu wanapotezaga vitu. Msije mkasema tukihubiri hapa mtaona kama ni mchezo. Lakini sasa huyu ni mama mwenyewe. Unakaa wapi?
Nakaa Juja. Juja.
Juja. Na kanisa unaenda huko Juja. Kwa hivyo huyu si mshirika wa hapa na si ati ni mtu tunajuana. Yeye unasikia ni wa Juja na kule anaendaga na hata fungu la 10 anapelekaga huko. Anza kuchanganyikiwa na uachilie hizo pesa. Changanyikiwa. Yes, I can see. I can see your works. Changanyikiwa. Changanyikiwa. Touch of the Holy Ghost. Beba, beba yote. Beba hiyo mizigo. Beba, beba. Beba. Beba mizigo yako. Omoa hiyo kazi. Beba hiyo program. Mnaibaga pesa namna gani? Leta komenya. Wale moja pesa. Mnanyang'anya watu pesa namna gani? Bado nataka kilio yote itoke nje. Yote kabisa. Waachilia mali yake na waachilia pesa zake. Haya, unaona barabara? Unaona barabara? Unaona? Unaona barabara? Unaiona? Unaiona? In the name of Jesus, I break every covenant of poverty and destruction of prosperity. Every destroyer of finances, I bind you and I cast you out in Jesus' name.